Kujishughulisha na kazi za sanaa kuna utaratibu wake na kuna kanuni zake. Kwa hiyo ni kukumbushana, kwa sababu imeonekana wasanii wengi, hasa pia wasanii wakubwa, wanaweza wakaondoka tu nchini Tanzania kwenda nchi za nje bila kuwa na vibali vinavyowaruhusu wao kwenda kufanya kazi za sanaa nje ya nchi. Lakini pia kumekuwa na watu wadau wanaojishughulisha na kazi za sanaa, wanawaleta wasanii kutoka nje ya nchi, wanaingia Tanzania bila kufuata taratibu zilizowekwa. Lakini pia tumeshuhudia Watanzania wengi wakiandaa shughuli za sanaa, matukio makubwa, lakini hawafuati taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo tumeona tuzungumze, tuwakumbushe Watanzania. Na sisi sio tu kama Baraza la Sanaa la Taifa, lakini wote tunakubaliana kwamba Baraza la Sanaa la Taifa kwa kuzingatia sheria ya uanzishwaji wake namba 23 ya mwaka 1984 ikisomwa na marekebisho yake namba 5 ya mwaka 2019 pamoja na kanuni zake namba 43 za mwaka 2018, linawakumbusha watu wote wanaojishughulisha na kazi za sanaa kama nilivyosema kuzingatia matakwa ya sheria na kanuni hizi. Tunazungumza na wasanii binafsi hapa, ni pamoja na wanamuziki, wana mitindo, wabunifu wa mitindo, wachongaji, wachoraji, wasanifu wa majengo, ma MC, wapambaji, ma DJ na taasisi ambazo zinajishughulisha na mambo ya sanaa. Lakini kuna kampuni ambazo zimesajiliwa, kazi yao kubwa ni kukuza na kuendeleza sanaa nchini Tanzania. Lakini tuna vyama ambavyo vimeanzishwa kwa ajili ya jambo lote la kufanya kazi za sanaa nchini Tanzania. Lakini kuna asasi za kiraia, lakini pia kuna mashirikisho ya sanaa, lakini pia tuna taasisi za umma pia ambazo zinashughulika na mambo ya sanaa na wamiliki wa studio za muziki. Lakini pia ninazungumza na wamiliki wa music labels. Wote hawa tuna makampuni ya biashara yanayowatumia wasanii kujitangaza. Kama tunavyojua kwamba sanaa, ukitaka biashara yako iende, visibility ni muhimu, na sanaa ndiyo njia rahisi ya kukutangaza wewe. Lakini kumbuka, wewe kama ni kampuni unawatumia wasanii kujitangaza katika kampuni yako. Sheria hii inakugusa kwamba ni lazima ufuate taratibu za kumtumia huyo msanii katika kujitangaza katika biashara yako.